Sasa si mnanisikia? Nitumie hii au hii? Nitumie hii au hii? Hii. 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 Ah, hii. Hii oye. Mimi naupenda sana mkoa wa Manyara. Mimi mpango wa kuhama hapa sina. Na bahati nzuri leo katika kilele cha siku ya mlipa kodi tumeletewa bosi kutoka makao makuu, anaongea vizuri sana. Sina mpango wa kulipa kodi zaidi. Namshukuru Mungu kwamba kodi yangu inapigwa juu kwa juu.
Ni katika hafla ya utoaji wa tuzo kwa walipa kodi bora mkoa wa Manyara, shughuli ambayo imeongozwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere, yakiwepo pia mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA makao makuu Bwana Richard Kayombo, ambapo amesema TRA wataendelea kuweka mazingira rafiki kwa walipa kodi ikiwemo kuboresha mifumo, huku mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere naye pia akitoa maagizo kwa TRA mkoa wa Manyara.
Naiagiza TRA kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya wafanyabiashara juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati na kwa hiari, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero zao na kuzitatua changamoto zao wanazokutana nazo walipa kodi katika biashara zao. Vile vile natoa wito kwa TRA kufanya kazi kwa karibu na walipa kodi pamoja na kuwashirikisha katika masuala mbalimbali yanayohusu kodi, hususani pale mnapofanya mabadiliko ya sheria za ukusanyaji wa kodi, kwani hawa ndio wadau wenu wakuu. Tena hapo ni kama na wasukumia nyinyi, alafu mimi najidai sipo. Tuelezane ukweli. Hapa duniani serikali yote inaweza kulipa mshahara wa wafanyakazi wake, hasa wakubwa wakubwa kama wakuu wa mikoa, bila walipa kodi. Alafu sasa hivi katika hotuba kwenye hotuba yangu najidai kwamba hawa ndio wadau wenu wakuu, eti mimi nimejitoa. Hapana, sio kweli. Nyinyi wote ndio wadau wetu wakuu. Walipa kodi nyinyi ndio engine ya maendeleo ya nchi. Nyinyi ndio engine kwa sasa hivi ya Mama Samia. Mama Samia hata akiongea jambo ni kwa sababu nyinyi mpo, na kwa mujibu wa sheria munampa nguvu ya kuongea jambo. Ndugu zangu, naongea ukweli au uongo? Ndio. Kwa hiyo nisiwasukumie kwamba ni wadau wenu nyinyi peke yenu, ni wadau wetu sisi wote. Wadau wetu oye!
Leo hii tuzo hizi maana yake nini? Maana yake tuzo hizi ni kujenga uhiari wa ulipaji wa kodi. Maana ambao tumepata tuzo hapa tulizingatia vigezo vinne. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni kiasi cha kodi mtu alicholipa. Kigezo cha pili, utunzaji wa sahihi wa kumbukumbu za kodi. Kigezo cha tatu, ulipaji kodi kwa wakati. Lakini kigezo cha nne, kutoa ushirikiano kwa TRA pale inapohitajika mara kwa mara. Na yote wale waliopata tuzo hapa leo wamezingatia vigezo hivyo. Tunawapongeza wale ambao walipata tuzo, lakini tunawahimiza wale ambao hawakufanikiwa kupata tuzo wafanye vizuri zaidi katika vigezo hivyo vinne ili mwakani wawe sehemu ya mafanikio hayo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho walipa kodi wamepewa uhuru wa kutoa maoni yao ya maboresho ya masuala ya kodi kwa Wizara ya Fedha na Mipango ili yawe sehemu ya bajeti itakayosomwa itakapofika mwezi Juni mwakani. Kwa hiyo wawai wafanye hivyo kwa sababu ndio lengo kuu la serikali kuhakikisha kwamba walipa kodi wanazingatiwa katika mapendekezo ya bajeti.
Tunashukuru serikali kwa hasa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa tuzo hizi, kwa sababu ni tuzo ambazo zinatutia moyo na zinatupa morali ya kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunalipa kodi kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo kwanza, moja kwa moja sisi tumepokea kwa furaha na kwa upendo sana kupata tuzo hizi. Kila mfanyabiashara malengo yake ni kuongeza Wigo na kutanua biashara yake. Kwa hiyo na sisi tunaahidi kwa kodi ambazo tumelipa kwa mwaka 2021 22, tunapokwenda 2022 23 tutalipa kodi kubwa zaidi na tutatanua biashara yetu kwa sehemu kubwa zaidi, na hasa tukizingatia kutanua masoko na kwenda kwenye soko la Afrika Mashariki. Changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawapata wafanyabiashara zimetatuliwa. Kwa Manyara wafanyabiashara sasa tunalala usingizi, tunafanya biashara kwa furaha na kwa kupenda biashara zetu, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma ambapo kodi zilikuwa zikishurutishwa na kuanza kutafutana kwa mitutu ya bunduki kulipa kodi. Lakini kwa sasa wafanyabiashara umesikia wote hapa, hakukuwa na kero hata moja, hakuna hata mtu mmoja amenyosha mkono kwa viongozi kusema kwamba kuna kero za kibiashara. Kwa hiyo biashara kwa kweli, zile changamoto zote serikali imezitatua na sasa biashara tunafanya kwa uhuru na tunalipa kodi kwa furaha kabisa. Tena tunalipa kodi wenyewe bila hata kufuatwa.